Habari za leo, habari za leo, wazima, mnaendeleaje? Mnajisikiaje? Mnajionaje na hali zenu? Ni mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite Mbwicha Wagi, niite Kapilima Spiritual. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe channel yetu, like, kukomenti na kushare. Lakini nenda Facebook kanitafute Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbwicha Wagi, dawa za asili. Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88, kule TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production, Twitter Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Una jambo lolote linalokusumbua, basi tutafute tuweze kukusaidia. Na unaweza kusubscribe channel yetu ya Mbwicha Wagi au Kapilima Production. Na leo nimekuja kukupa hii dawa ambayo nzuri sana, itakusaidia katika mambo mengi sana katika maisha yako. Tunarudi tena katika mwendelezo wa masomo, lakini leo nitaelezea miti miwili tu ambayo inaweza kukusaidia hapo ulipo. Na hii ni ile ambapo unataka kuchoma kudhihirisha jambo lolote unalolitaka. Unataka kuchoma katika moto kudhihirisha jambo lolote unalolitaka, lakini kuomba msaada wa kiroho, kuomba msaada kwa mababu, kuwaita mababu waje kusaidia katika mambo yako. Ndugu zangu, asiri ni asiri, na haya mambo yapo, yalikuwepo tangia karne na karne. Na leo nitakwambia ni kitu gani na kitu gani ukichukua ukichanganya pamoja zitakuletea msaada mkubwa sana. Chukua karafuu, chukua karafuu, Chukua karafuu mahua au karafuu ya unga, changanya na chamamile. Dawa hizi zote ukichanganya pamoja, kwanza ukizioga ni nzuri sana, zinasafisha mwili, zinavuta bahati, zinaleta bahati. Lakini zenyewe kama zenyewe ukizichoma katika moto, basi zinarudisha nguvu, zinaleta nguvu na zinasogeza karibu roho za mababu au wasaidizi wetu wa kiroho, na hapo utakuwa unaomba mambo yako ambayo unayoyataka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa wewe Mkristo unaweza kusoma dua zako za Kikristo hapo. Kwa wewe Muislamu unaweza kusoma dua zako za Kiislamu, basi moja kwa moja itakusaidia. Lakini kwa wewe ambaye hauna upande wowote hapo, unaweza kusali kwa maombi yako ya jadi yako, basi jambo lako kubwa utakwenda kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nipo kwa ajili ya kuwasaidia, na hapa niko tayari kukuambia kwamba kama una ndugu anasumbuliwa na sikoseri, basi njoo tukusaidie. Una ndugu ana matatizo ya akili, njoo tukusaidie. Una ndugu ana matatizo ya ugonjwa wa manjano au homa ya ini, njoo tukusaidie. Una ndugu ana mawe kwenye nyongo, njoo tukusaidie. Una ndugu ambaye anateseka na miguu, stroke, paralysis, kisukari, njoo tukusaidie. Una ndugu anapoteza kumbukumbu, njoo tukusaidie. Mungu ni mkubwa sana.